Mdoe. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefichua kuwa muungano wa Azmio utatoa wanachama wake watakaokuwa kwenye mazungumzo ya pamoja na serikali. Kulingana na Kalonzo, wanakubaliana na mazungumzo anayosema sharti yawe wazi, huku viongozi wengine wanaoegemea upande wa Azmio wakitaka vigogo wa kidini kujumuishwa kwenye mazungumzo hayo.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa akizungumza katika hafla ya mazishi katika eneo la Sultana Muda hapa Makueni, ambapo amesema viongozi wa muungano wa Azmio wanakutana hii leo kuweka mikakati ya mazungumzo.
Of the parliamentary team. We have no objection with that. The bipartisan team. We'll give the list tomorrow. And that will show that we are for dialogue. But dialogue must be sincere.
Announce today that the cost of unga imeenda chini mpaka 100. Announce today that fuel imeenda chini. Announce today that umerudisha kazi mitaani. Announce today that the school fees has been subsidized. Mkifanya hiyo maneno, we'll sit at the table and have a conversation. And to do that, you don't need a committee, you don't need parliament, it's a policy decision.
Viongozi wengine walioandamana na Kalonzo wakishinikiza viongozi wa kidini kujumuishwa kwenye mazungumzo yoyote yatakayofanyika kutafuta suluhu ya mvutano wa Azmio na serikali.
Hali Kenya inaenda, sisi tuko hapo, lazima kuwe na mazungumzo, na tukiona mazungumzo yako na upuzi ya ujanja, turudi tena kwa maandamano, maanake ni haki yetu kwa katiba.
We are fully in support of those bipartisan talks. But our kingpin, our party leader will have the power in those talks if all the leaders of Ukambani stand together.
Na kama ni mazungumzo ikuwe kwa meza, kila mtu akuwe, tunataka tuone hata viongozi wa makanisa wakuwe hapa.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu kwa mara ya kwanza akitokea hadharani tangu uchaguzi mkuu na kutetea hatua yake ya kutohudhuria maandamano ya Azmio.
I know the work you are doing, Mheshimiwa Kalonzo. I know one of your leaders said that they can't see Kaluki where she is. And it is true, you can't see me. It is very true. But I'm not far away. And I want to say those who are saying it, wamekunywa tear gas just the other day. Mimi nilikunywa tear gas tangu 1992, jameni. Sasa wengine hawa young ones wakunywe tear gas kidogo. But others also said that as soon as wakule hiyo Biblia kiapo, unga itaenda 70 shillings. Tumengoja, haijaenda 70 shillings. Walisema mafuta itaenda chini. Tumengoja, haijaenda chini. So I think you are right. Even these discussions that you are having, the conversation, the agreement that we are having, let it be a little more transparent. Tujue ni nini munasema. Because we are interested in saving our country.
Viongozi hao wa muungano wa Azmio wanaendeleza mkutano katika eneo la Stonadhi, kaunti ya Machakos, kuchagua wawakilishi wa muungano huo kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu la pamoja. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.